Kwa sababu kwamba Afrika nzima kwamba nami kwamba kuwa ni miongoni mwa wana gospel hip hop ambao kwamba tunaotambulika Kiafrika, nijisikia vizuri. Alafu pia ukizingatia kwamba zile ni tuzo kubwa, ni tuzo ambazo nilikuwa nazitamani kwamba at least kwamba mwaka mmoja na mimi nije niingie.
Sijakuona katika tuzo za hapa Bongo, labda Tanzania Gospel Music Awards, labda kuna sijui kuna tuzo mbalimbali ambazo ziko hapa Bongo. Ulijisikiaje baada ya kuona, kwa maana kwamba Bongo bado muziki wako watu hawajakupa ile tuzo, lakini ghafla umeenda kimataifa? Umejiona katika level za kimataifa au bado unajiona uko bongo bongo?
Mimi niko katika level za kimataifa, lakini pia hata kibongo bongo pia niko. Kwa sababu mwaka jana kuna tuzo ambayo nilipatiwa ya yani kwa hapa Tanzania wana gospel hip hop 12 bora wanaofanya vizuri. Mwaka jana nilipatiwa na katibu mkuu wa makanisa Assemblies of God, Tanzania Assemblies of God, Mheshimiwa Ron Swai alinipatia hiyo tuzo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa ni kati ya wanamuziki wanaofanya muziki hip hop bora 12 Tanzania mwaka jana.
Yeah, ni miongoni mwao.
Katika lile kundi ambalo umewekwa kuna watu kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia nimeona kuna washikaji wanatoka UK, kuna washikaji wanatoka Netherlands, Ghana, sijui wapi. Unadhani utapenya mwanangu?
Tunapozungumzia issue ya kupenya kwamba inategemea kwamba na support ya wadau wa Tanzania kwamba wanachukuliaje ili swala kwamba uzito. Mimi naona kwamba akilichukulia ili swala, yani kwamba kwa swala hili kila mtu achukulie kwamba linamuhusu yeye. Yaani kwamba aseme kwamba hili swala ni la Gazuko, no, tusichukulie kihivyo, ni kwamba kila mtu kama ni mama achukulie kwamba anamchukua Gazuko kama ni mwanangu, kama kijana sana anamchukua Gazuko kama rafiki yangu. Si unajua Gazuko ananiita kwamba rafiki wa wote. Sasa ikiwa Gazuko ni rafiki wa wote, basi kila mtu kwamba tushiriki, huu muziki ni wa kwetu na tuzo ni yetu.
Mara nyingi sana mimi nimewepo kwenye hizi ngoma za gospel hizi. Nimeona kabisa mtu akishapata hizi tuzo hizi huwa wanabadilika, yani wanajua wao ni superstar, wao wana nyota. Leo huko unafika kila mtu kwa sababu unaomba kura. Udhani kama utabadilika ukishapata ghafla umefanikiwa kutoa hii tuzo? Hautabadilika.
Hapana, Gazuko ni yule yule tangu wakati naanza huduma, kwamba kwanza mimi hadi kuna watu wanashangaa kiukweli. Hata sasa hivi hapa nilipo kuna watu yani wanatamani wangekuwa kama mimi. Umeona? Na kuna wengine ambao kwamba bado wako chini, lakini kwamba bado nina support nao, yani kwamba tunajumuika pamoja, tuna kuwasiliana kama kawaida. Namba za mtu, hakuna mtu ambaye alalalamika kwamba nimemfutia namba zake na vitu kama hivyo yani.
Huyu ni mwanamuziki Gazuko Junior, ni mmoja kati ya wanamuziki watatu walioingia katika Africa Gospel Music Awards. Gazuko anaomba kura yako namna ya kumsapoti katika Africa Gospel Music Awards. Namna ya kufanya, unakwenda katika website, unatafuta pale www.africagospelmusicawards.com. Unakwenda unafungua, unapata sehemu ya kupiga kura, unampigia kura Gazuko katika kundi la muziki wanafanya hip hop bora Afrika, sio Tanzania, ni Afrika. Unawaambiaje Watanzania wanakutazama unapotaka kuomba kura ili wakupe hisani ya wewe kuwa mwanamuziki bora wa hip hop Afrika?
Yaani hapa kuna kitu kikubwa sana cha kuzungumzia yani. Kwa sababu kwamba pale Gazuko sijiwakilishi mimi, bali kwamba pale Gazuko nawakilisha Tanzania. Kwa wale ambao walotembelea na kutazama ile linki kwamba taona kwamba kuna jina la Gazuko, alafu kwamba kuna mabano, yani baada ya Gazuko kuna mabano Tanzania. Ina maana pia kuna vitu vingi sana ambavyo pale kwamba anaviwakilisha kupitia hizi tuzo, kwamba Gazuko kama Gazuko pia anawakilisha mpaka lugha yetu ya Kiswahili kimataifa zaidi. Sasa kwamba kwa nini Watanzania tusichukulie uzito hili swala? Mimi naomba kwamba tuchukulie uzito, nipatie kula yako ili kwamba tulete hii tuzo hapa nyumbani Tanzania kupitia gospel hip hop.
Mara nyingi sana wanamuziki wote walio kuteuliwa katika hizi tuzo, particularly Christina Shusho, najua hizi tuzo zinafanyika nchini Uingereza, yani katika jiji la London. Kuna mpango kwenda, tutamtuma mwakilishi kwa ajili ya kutuchukulia tuzo.
Hapo sio lazima ni kukwea pipa tu. Inapokuja katika swala la kumtuma mwakilishi sasa inakuwa ni vigumu yani. Kwa sababu kwamba kama ni uwakilishi kwamba hii kazi yangu yenyewe ya chakulia kwamba ishawakilishwa sana. Unajua kwanza hii kazi ya chakulia ambao ndo video yake ndo imenifanya kwamba niwe nominated katika hizi tuzo. Ina historia kidogo kwa sababu kwamba audio nimerekodia hapa Tanzania, sawa? Alafu imeenda kufanywa wenyewe wanasemaje ma producer. Audio kwamba imefanywa hapa, nimerekodia hapa Tanzania. Sawa, lakini finishing imeenda kufanyikia Burundi. Sawa. Video nikaja nikashutia hapa Tanzania, sawa. Lakini kwamba kuedit imeenda imeeditiwa Marekani, umeona? Sasa safari tena nitumie tena mwakilishi inakuwa ni vigumu, inabidi mimi mwenyewe tu nikoe pipa ni mtumishi.
Gazuko anataka kuwakilisha kisawasawa. Kama video ilitengenezwa Tanzania ikaenda kufanya production Burundi, Alafu mixing ya mwisho kabisa ikaenda kufanyiwa yale mambo yetu dambu dambu tunaitaga Clouds. Kupigwa dambu dambu Marekani. Unadhani ataenda kumwakilisha mtu? Amesema Gazuko anakwenda mwenyewe nchini Uingereza katika kuchukua tuzo ya hip hop bora ya muziki wa rap.
Sawa sawa mwanangu. Yep. Kwa pipa bwana.
Maneno yako ya mwisho kwa mtu anayekutazama nyumbani.
Ya, neno langu la mwisho kwamba Watanzania wenzangu tuzidi kwamba kusapoti, si kwamba katika hapa tu, bali hata wachukue pia, kwa sababu kwamba kuna wengine wanamuona Gazuko hapa kwamba hawafahamu kwamba je kuna kazi zake, ni wengi naamini hivyo. Lakini unaweza ukaingia YouTube ukasearch Gazuko Achakulia, utaweza kuitazama video yangu ya Achakulia ambayo kwamba ilopelekea niwe nominated katika hizi tuzo. Ni heshima yangu kuwashukuru wote ambao kwamba wananisupport Gazuko, wanaharakati wote wa gospel hip hop kuanzia Rungu la Yesu, Novik Danieli, kuna Moffat TZ na wengine wengi yani. Shukrani za kutosha kwenu yani wanaharakati kwa kunisupport.
Wanaharakati, mwakani ni zamu yenu, tunataka tuingize kundi lingine Tanzania. Gazuko amekwisha kuchonga barabara. Tukutane tena wiki ijayo katika kampeni hizi hizi za Africa Gospel Music Awards.
Music Hall safi sana.
Viva Tanzania, viva Gazuko.
Viva ndo manake.
Hii story inayofuata inanipa nguvu sana kwa sababu nchini Kenya wako waimbaji tele sana, wako wengi ambao wanafanya mziki wa tofauti sana.
Hawa tem Uncle Jimmy okay man.
Kenya ni watu ambao niseme mziki wao wa tofauti kidogo na sisi kwetu hapa Tanzania. Tamasha kubwa ambalo huwa linafanyika hapa Dar es Salaam linajulikana kama T-shirt na Jeans. Wamemwalika mwimbaji kutoka Kenya ambaye anajulikana kama Kanji. Kanji ni mwimbaji ambaye